Huyu Moses Phiri vipi huyu jamani? Yuko sawa sawa huyu mtu.
Ana yuko kwenye
Huyu ni mtu na nusu huyu.
Eti yuko sawa sawa.
ya yuko kwenye kiwango kizuri, yuko kwenye kiwango kizuri na amegeuza
Ndio. Eh? Mm.
upepo wa mashabiki wa Simba.
Ndio amekuwa kipenzi sasa chao.
Yeye sasa nadhani ndo anaongoza kwa kupendwa.
Mm.
Jana nilikuwepo kiwanjani, nasikia namna ambavyo washabiki wa Simba wanavyomuimba Moses Phiri.
Ndio. Mm.
Inafurahisha kuona namna ambavyo mashabiki wetu wanatoka kwenye kushangilia ile kizamani tu kupiga makelele na kuimba majina ya wachezaji wao.
Ndio. Ndio. Mm.
Na pia unajua ukicheza mpira hizi kelele za nje na ukiimbwa ukitajwa kwa jina hivi, feeling zake ni nzito sana.
Mm. Mm. Ana.
Sana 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 sana
Eh?
Yes.
sana. Umeona, mwangalie Mohamed Salah akiimbwa pale nani Anfield.
Kama hujawahi
Anfield.
Nini kinatokea?
kama
Anapataga moto zaidi.
Ushaona pale, unaona shughuli yake.
achana wala sio huko. Unajua kwanza sisi binadamu wote tulivyoumbwa tunapenda sifa.
Mm. Mm. Ndio. Sahihi kabisa.
Sawa?
Yaani hata kama kitu ulikuwa umekifanya kwa udogo fulani ukisifiwa basi unajikuta
Kabisa. Mm-hmm.
Tunapenda sifa.
unafanya zaidi.
Sisi wote binadamu.
Tunu umependeza.
Yes, so iko hivyo.
Sasa kama ume
Asante, na uzuri unachangia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sisi ndio sifa zenyewe hizo.
Ndio sifa zenyewe.
sasa na uzuri inakuja. Sasa kama umewahi kucheza mpira Maulid?
Na nikwambie kitu kimoja, labda hapo kabla hujaendelea.
I say.
Sisi binadamu na hata watume hao, watume wa watu waliopita, watume nao walikuwa binadamu.
Eh.
Ndio.
Mtume Muhammad yeye mwenyewe alikuwa
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema mtu ambaye yeye atatajwa alafu yeye asimsifu kama hivyo ulivyosema sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ni bahili. Yaani mtu
Hiyo.
Sahihi.
bahili ndio huyo. Yaani atatajwa yeye, yeye asimsifu.
Alafu yes.
Jemedari, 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 kipara chako kizuri.
Huyo ni bahili.
Ah, wewe jemedari, kiwanja chako kizuri.
Anyway, kwa hiyo hii kusifiwa kiwanjani, kama umewahi kucheza mpira hata level ya mchezaji wa darasa tu kama ambayo Dr.
Ndio, endelea sasa. Kwa tuna Ndio. Ndio. Mm. Mhm.
Hassan Abbas, katibu wa wizara, amewahi kucheza.
Mm. Mm.
Alikuja mwenyewe akasema yeye
Yeah.
Atuambie tu ya darasa.
alicheza mpaka level ya mchezaji wa darasa.
Mm.
Sasa wewe unacheza tu mchezaji wa darasa ndio level yako.
Mm.
Ukienda kucheza tu kwenye kiwanja cha shule pale, wakatoka
Au Abduraza.
Hapa na kipara wewe.
wasichana tu wa darasa lenu wakawa wanawasifia pale, usiniumizie na nini, unaona?
Wanashangilia.
No.
Mhm.
Yaani ile wewe inakupeleka juu.
Mhm.
Na kama umecheza kwenye level kubwa, ukifika kiwanjani pale ukisikia watu wanapokutaja, wanapokuita, unaingia tunapita zile kwenye nani na watu wanapokwenda kukaimba, inakuongezea kitu kikubwa
Mm.
Yeah.
sana kwenye kucheza, inakupa.
Ndio.
Kwa ndio maana Roy Keane akiwa anacheza Manchester United aliwahi kuwazodoa mashabiki wa Manchester United, akawaambia kwamba nyinyi mnakuja kiwanjani Old Trafford, mnakuja mnakaa mnakula baga tu, inakuwa kama vile mko kwenye mnaangalia TV.
Mm. Mm.
Sawa, kwa hiyo mnapaswa kuonyesha uwepo wenu siku zote.
Kuna faida gani ya kuwepo hapa na kutokuwepo hapa?
Yeah, watu wamesema ni mshabiki ni mchezaji wa 12.
Ndio.
Inakupa morali zaidi, lakini hawawezi kukuimba hivi hivi.
Mm.
Inatakiwa ufanye kazi haswa, na Phiri amekuwa akifanya kazi ambayo kila mmoja, Phiri maana yake sio Phiri, ni Moses Phiri, amekuwa akifanya kazi ambayo kila mmoja wetu anaiona na anapaswa ku appreciate kile anachokifanya.
Fanye kazi.
Ni aina ya wachezaji ambao unapowapata kwenye ligi yako unasema yes, tumepata mchezaji wa nje ambaye ana quality kubwa.
Mm.
Na unajua mara nyingine Simba kama wamejitengea ka eneo kao huku kusini mwa Afrika, kwamba unaweza ukawapata wachezaji wakiwa bado fresh kabisa huko kusini mwa Afrika kabla hawajaenda kutumika sehemu zingine za mbali.
Mhm.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwapata wachezaji kutoka West Africa ambao wameshazunguka sana, wameshatumika tumika sana, kwa sababu huku kwao inakuwa chaguo karibia la mwisho, sio? Lakini kuwapata hapa kutoka hapa Zambia, sio Zimbabwe, unaweza sometimes unampata mtu akiwa bado hajavuka hata kwenda South Africa, bado hajavuka kwenda North Africa.
Wa moto.
Kwa hiyo unampata akiwa bado wa moto mbichi.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa kwenye ubora wake ule anaweza akakupa kitu kikubwa.
Kwa unachokisema ya ongeza kitu kimoja kikubwa sana.
Hicho ndicho ambacho Phiri ameamua kukitoa kwetu.
Mm.
Tanzania imekuwa ina bahati sana kupata wachezaji kutoka Sub-Sahara katika umri ambao nadhani ni sahihi sana.
Mm.
Wachache, sio kama tunakosa watu wa South Africa, kwa mfano unaona Sako, ule Kanuti, kiasi fulani unaweza kupata ni hao ni wachache sana. At least Aziz Ki nadhani bado umri wao uko kwenye moto.
Mm.
Jana juzi nilikuwa namsikia Pitso Mosimane.
Mm.
Bana, usione ligi jinsi inavyochezwa hivyo ukasema kwamba ukaichukulia ya kawaida.
Mm.
Unajua Pitso anasemaje? Anawaambia wa South Africa kwamba baada ya kupata nani yake ya kuondoka, anaondoka sasa kwenda Saudia yani.
Mm. Anakwenda Saudia. Ndio.
Akasema unajua katika sehemu ambayo nadhani Maulid unafahamu, wa South Africa wengi huwa ni wavivu na huwa hawapendi kutoka kwao.
Ndio. Hawapendi. Sawa sawa. Wao wanaona kila kitu pale wamemaliza pale kwao.
Unaelewa? Kila wamemaliza.
Hizo.
Wachezaji ambao kutoka katika nchi yote ya South Africa ambao wanafanya makosa kutoka sana ni wachezaji ambao wanatoka Cape Town.
Mm. Mm. Mm.
Wachezaji kama kina Steven Pienaar
Kinda wale.
Beni mwenyewe.
Wale kina Ben McCarthy, wale ndio wana nafasi ya, ndio maana wanacheza sana nje.
Ndio.
Wale uga wana shida. Lakini in general sisi tunawaambia wa South Africa, hata makocha, fanyeni mwezavyo ili mtoke.
Tokeni.
Na mwisho wake unajua, na mkoti katika moja kati ya nukuu ambazo amezungumza jana, alikuwa anawaambia makocha wa South Africa kwamba anasema, niseme kwa Kiingereza itakuwa ni nzuri zaidi alafu nadhani
Sema tu, sema tu. Na Watanzania wengi sasa hivi kusema kweli,
Wake kiungo
make tunu wana nani, okay haya.
Watanzania walio wengi sasa hivi wengi wanaelewa lugha ya Kiingereza.
unaipata,
Watu wanatema yai
Kiingereza ni lugha rasmi.
Ameongea akasema, nachukua quote yake moja, akasema, "You can't tell me we don't have a coach in PSL who can go to Tanzania where the football is so exciting."
Watanzania wengi wanajua. Ndio.
Umeelewa vizuri hapo?
wanaelewa kwamba shughuli yetu sio ndogo.
You can't tell me we don't have coach in the PSL who can go to Tanzania where the football is so exciting.
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba unajaribu kuangalia ile excitement iliyokuwepo ina accommodate sasa hivi wachezaji wengi sana ambao wanakuwa ni bora kwa asilimia kubwa ambao wanakuja kucheza hapa. Ndio hao wachezaji ambao kwa mfano kwenye zone ya Sub-Sahara ambao wanakuja kucheza katika nchi yetu.
Kwamba anaenda kumwangamiza Angola kule kule nyumbani kwao.
kabisa kabisa, na
Au kama sio kumwangamiza, kupata matokeo ambayo yatakuwa mazuri, kujiweka katika nafasi nzuri.
Chanya.
hilo linategemewa kwa sababu katika hatua hii ya mtoano wa CAF Champions League, raundi ya kwanza timu kubwa zote zimeanza ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo Simba maana yake anaenda kuanza kule ikiwa timu kubwa dhidi ya Primeiro de Agosto.
Ndio.
Mechi zitachezwa tarehe 9 kama sikosei, sio?
Ndio, ndio.
Tarehe 9, 8, 9.
8 9 tuiweke hiyo
Ya, kwa hiyo ni tarehe
9, tarehe 9
ni 9.
9.
9.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wanapewa nafasi kubwa ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata.
inayofuata.
Na mimi kwanza ni kwenye swala la Maeso aliloulizwa, mimi wala siwasubiri Simba wao management waamue.
Yaani sisi tunatoa mtazamo tu, mtazamo ya
Mimi natoa mtazamo wangu kwamba kwa hapa tulipofikia nadhani wanaweza wakawa comfortable Simba wakiwa wanatafuta mwalimu mwingine, hawana pressure. Hawana pressure ya kwamba huyo mwalimu anatakiwa aje as quick as possible, kwa sababu mwalimu aliyeshika nafasi anaonyesha ubora kadri siku zinavyoendelea.
Zinavyozidi kwenda.
Na amezungumza Maeso kwamba tofauti ni ndogo kati ya makocha wetu na makocha wengine wageni wanapokuwepo kwenye timu. Na hata jana nimemsikia nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala akihojiwa na moja kati ya online TVs akisema hivyo hivyo kama tofauti inakuwa ndogo tu kati ya makocha wapya na amini makocha wa ndani na makocha wa nje.
Wa ndani na wa nje.
Kwa hata mimi I believe hicho, ukiangalia na jinsi timu inavyocheza tangu baada ya yeye kuwa amechukua nafasi na matokeo anayopata ni kitu ambacho watu wangekuwa wanapata kocha mwingine wa nje, sifa zingekuwa nyingi sana.
Yeah.
Tumeona hapa kina Abdul Halim, sio Mwalimu, sio wale akipiga si mechi mbili, kocha anajua boli huyu, hakuna.
Mwalimu. Profesa.
Hawa ni makocha ambao ni sawasawa na makocha wetu, na ndio maana hata level ukiona tunatofautiana vitu vidogo vidogo sana, na kuna sehemu makocha wetu pia wanajiangusha.
Na uzito wa Juma Mgunda, yes, uzito wa Juma Mgunda unakuja kwa sababu ni mzawa na anafanya mambo makubwa yanaonekana. Tunarudi.